Bwana, naona umependeza sana usiku wa leo.
Asante, asante sana.
Okay, miaka 16 Samaki Samaki ya Hamisa Mobetto ukiwa kama special appearance, una neno gani kwanza la kulizungumza?
Napenda tu kuwapa hongera, wanafanya kazi nzuri, wanatoa huduma nzuri na wameweza ku maintain status kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo sisi tunashukuru kama Watanzania tunaendelea kuenjoy. Yes.
Kipi unakipenda sana kuhusiana na Samaki Samaki?
Chakula.
Oh, yeah?
Yes, I'm a foodie, so napenda chakula. Yeah.
Hamisa, let's go straight kwenye music career yako. Mara ya kwanza ulisema kwamba unaacha kufanya muziki, ulikuwa unafanya for fun tu kwa sababu ni kitu unachopenda, lakini baadaye tumekuja kupewa ujio wa ngoma yako pamoja na Harmonize. Harmonize anasema anakuja na ngoma na BFF wake ambaye ni wewe. Kweli unarudi kwenye muziki au ni maneno ambayo anayasema tu Harmonize?
Hiyo conversation bado ilikuwa inaendelea kwa management, sijauliza imefikia wapi. So sijui, lakini yeah, for me music is just a hobby, yeah.
Okay.
Yeah.
Lakini pia kwenye muziki wewe ulisema kama sasa hivi unataka utake a break. Do you think kama akiagree na management yako wewe utakuwa tayari kufanya muziki tena?
Unajua hata mimi kutake a break ni management. So kila kitu watakapopanga wao ni hivyo hivyo. Yeah.
Nataka nikurudishe kidogo kwenye vazi. Vazi umetoka kama Barbie leo. Nikiangalia nywele zako, nikiangalia vazi lako, unaenda kama Barbie. Unamwadmire sana Nicki Minaj, that's why ukaamua kutoka kama hivi?
Yeah, Nicki Minaj is one of my favorite artists, so yeah.
Oh yeah?
Yeah.
So it's inspired by Nicki Minaj.
Yeah, something like that. Close enough.
Okay. Okay. Let's talk about your life a little bit, personal kidogo.
Okay. Yeah.
About mchumba wako Kelvin.
Yes.
Nakumbuka siku anakuja tulikuja kukupokea airport and it was good, na akasema amekutolea mahali kwa ajili ya kukuoa na vitu kama hivyo.
Yeah.
So far mmefikia wapi? Tunaweza tukapata harusi mwaka huu au mwakani?
Well, kama nilivyo mlikuwa hamjui tumefika wapi, mimi ndo niliwatambulisha katika ulimwengu wangu mimi na yeye. So I feel like siku pia ikifika pia mtafahamu.
Oh yeah?
Yeah.
Lakini pia umekuwa na madada wengi sana ambao pengine wewe hauwaweki wazi, ila kwa wao kujitambulisha tunajua kwamba wana ukaribu na wewe.
Yeah.
Kuna vitu vingi sana ambavyo wewe hujawahi kuviweka wazi, ila Mange Kimambi anavisema kama hakukudefend, lakini pia anaongea ku clear jina lako. Vyote anavyoviandika kuhusiana na wewe ni vya kweli
Inategemea kwenye part ipi, lakini she's one of the people that supports me, na what I can say is I appreciate her.
kwenye part ya DNA?
I appreciate what she does. So just wengine hatuwezi kuongea sana. So yeah, that's it.
So it's true that unataka utake DNA.
Guys, I have to go, yeah.
DNA.
Bye.